Muda wenu na kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana Dr. Immaculate kwa wasilisho lako zuri. Dr. Immaculate Semesi ndiye mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Mazingira yetu
Uhai wetu.
Nilikuwa nawapima kama mmeishika slogan au bado. Mkurugenzi, naomba sasa tuwape nafasi wanahabari ili wakuulize maswali.
Asante.
Kwenye eneo la mazingira unaona maswali ni mengi kidogo. Haya, karibu.
Asante, naitwa Danson Kaijage, niko Mwanahalisi Online na Raia Mwema. Nilitaka kuulizia swala zima la mitetemo. Ukiangalia mitaani kuna baa nyingi, kuna vipabu vingi, lakini pia kuna nyumba za ibada ambazo wakati mwingine kuna mikesha, kuna vitu kama hivyo. Mmejipangaje kuhakikisha hii mitetemo ambayo inatokea na kuwa disturb watu wengine inakaa sawa sawa?
Naitwa Richard Mwaikenda, CCM blog na kamanda matukio online. Mimi nitaelekea kwenye utunzaji wa mazingira hasa upande wa kelele. Hivi sasa kuna jambo limezuka, nafikiri ni la muda mrefu. Hawa bodaboda wanakata exhaust na sauti zinakuwa za juu, zinaathiri hata usalama, afya za watu, hasa wenye pressure, lakini hata wenye magari nao wanakata, na kwa hiyo kunakuwa na kelele kubwa sana. Sasa mmeweka mkakati gani wa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha hawa wanaofanya vitendo kama hivi mnawakamata ama kutokomeza kabisa hilo swala?
Asante, naitwa Fadhili Akida, natokea Daily News Digital ya kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Nasema mlifanya utafiti katika Ziwa Victoria na kubaini athari. Nataka kufahamu ni athari zenyewe ni zipi na hatari yake ni ipi kwa ustawi wa ziwa lenyewe pamoja na wananchi.
Asante, naitwa Sakina Abdul Masudi kutoka Uhuru FM. Mei 2021, aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Dr. Selemani Jafo aliteua mabalozi kutoka kada mbalimbali. Labda NEMC mnashirikiana nao vipi katika utendaji wenu wa kazi wa kila siku?
Asante, naitwa Felista Richard, natokea CFM. Dokta, mimi naomba nielekee kwenye suala la mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaikabili dunia kwa sasa. NEMC kuna wakati mlikuwa mnatoa elimu sana kuzunguka kuzungumza na wakulima, wafugaji, lakini pia wakati mwingine hata jamii ambazo zinaishi kwenye maeneo ambayo wanalima kwenye vyanzo vya maji. Na kuna kipindi ni kama vile hali ilipungua kulima, watu wakaacha kulima, lakini sasa hivi tunashuhudia bado maeneo mengi wanaendelea kulima. Pengine elimu hii imepotezewa tena, hairejeshewi, na kama inaendelea kutolewa, ni kwa nini sasa tunaendelea kushuhudia hali mbaya zaidi ukilinganisha na hapo awali? Lakini pia kuna ile swala la fedha za kutoka mataifa ambayo yameendelea, walitoa kwenye mataifa ambayo ndo kwanza yanaendelea kudhibiti hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Na ningependa kufahamu fedha hizi toka zimetolewa pengine zimesaidia maeneo yapi na matokeo yake chanya ni yapi ambayo yameonekana? Asante.
Naitwa Bilson Vedastus na natoka Nyema FM Radio. Mimi nataka kuingia hapa jijini Dodoma ambapo kati ya mwaka 2023-24 kati ya mwezi Agosti kulionekana kwamba Dodoma inazalisha takriban tani 350 za taka. Na hii kati ya taka hizo tani 114 zinatoka nje ya kata za hapa mjini na 236 ni ndani ya mji hapa. Na katika hizo tani 150 pekee ndizo zinazoondoka kwa maana ya kwenda kuteketezwa, 200 zinabaki. NEMC, mna mpango gani wa kuhakikisha kwamba Hali hii inaondoka kwa kuzingatia kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. B yake, baadhi ya maeneo hapa Dodoma kunaonekana magari yale yanayoondoa taka na yenyewe ni taka. Mna mpango gani? Kwa sababu yakipita tena yenyewe yanachafua hali ya hewa. Asante.
Naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Maisha FM. Mimi nataka kujua tu jambo moja. Mmekuwa mkija na takwimu za mikoa ambayo imekuwa na ongezeko la sauti na mitetemo, pengine nahitaji kufahamu at least 5 best au hata mkoa mmoja ambao unaongoza Tanzania kuwa na hii kero, na mmeweka udhibiti gani wa kuweza kupambana hili?
The best or the worst? The worst.
Naitwa Asha Mwakionde, naandikia gazeti la Taifa Tanzania. Mwaka 2022 NEMC ilitangaza kufungia leseni za baa na makanisa ambayo yanapiga kelele kwenye makazi ya watu. Sasa nataka kufahamu ni baa ngapi zilifungiwa na makanisa mangapi?
Kwa jina naitwa Happy Jerome Balisidia kutokea channel ya Manyunyu TV. Tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Natamani kufahamu mnaunga vipi mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, tukiangalia kwamba matumizi ya nishati zisizo mbadala kama vile mkaa yanachangia katika uharibifu wa mazingira, kwa maana unapatikana kupitia ukataji wa miti.
Kwa majina naitwa Joyce Kasiki, ni mwandishi wa habari natoka gazeti la Majira. Mimi nataka kufahamu NEMC mnafuatilia vipi uwepo wa mifuko ya plastiki ambayo kwa sasa imerudi kivingine, lakini pia kumekuwa na klabu mbalimbali kwa watoto wa shule za msingi na sekondari, lakini kuna kundi la watoto ambao limesahaulika, kundi la watoto wadogo kuanzia darasa la awali. Maana watoto hawa wakipewa elimu mapema, ile elimu wanaenda nayo na hawataiacha. Namna gani kama NEMC mmejipanga sasa kuanzisha klabu hizo hususan kwa watoto wadogo, ili watoto wale wakue na ile elimu ya utunzaji wa mazingira badala ya kuacha mpaka watu wameshakuwa waharibifu ndio wanaanza kupewa elimu?
Naitwa Augusta, mwandishi wa Nipashe. Mimi nilikuwa naomba kufahamu, mapema mwezi huu baraza ilitoa taarifa ya kuibuka kwa magugu maji mapya kule kwenye ziwa Victoria, na mkasema kwamba mtafanya ukaguzi maalum wa kuzunguka hilo ziwa ili kubaini chanzo cha huo uchafuzi wa mazingira. Nilikuwa naomba kufahamu huo ukaguzi maalum utachukua muda gani?
Asanteni sana waandishi wa habari kwa maswali yenu mazuri na mengi. Tunaye mwana mazingira, msimamizi mkuu wa mazingira. Naomba dokta sasa uyajibu maswali hayo kutoka kwa waandishi. Karibu.
Shukran sana. Niwashukuru na kuwapongeza kwa maswali mazuri na mengi ambayo kweli yanaakisia tunavyothamini mazingira na mazingira yawe safi na salama. Swala la kwanza kabisa ni kuhusu sauti za hali ya kiwango cha mtetemo. Naomba nitayajibu kwa pamoja. Udhibiti wa kelele zilizozidi kiwango na mitetemo ina athari katika mazingira na pia ina athari katika jamii, yani binadamu mwenyewe. Kwa kuangalia unyeti wa suala hili la sauti zilizozidi viwango na mitetemo, NEMC imekuwa ikifanya kazi na wadau mbalimbali kuhakikisha kwanza inatoa elimu, mbili, tunafanya kazi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, pia tunafanya kazi na serikali za mitaa na tunafanya kazi pamoja na jumuiya ya maridhiano JMAT, na hivi karibuni tumeanza kufanya kazi pamoja na Wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na wenye mahitaji maalum. Kwa sababu gani? NEMC tumepewa tu dhamana ya kusimamia mazingira na kuhakikisha yako safi na salama. Sasa kuna sekta mbalimbali zinaguswa katika kuleta nini? Athari. Nimependa leo mfano wa vyombo vya usafiri, especially boda wanaoharibu mifumo ya hivyo vyombo, inaleta sauti, inakuwa ni kero.
Lakini pia kuna kumbi za starehe, kuna maeneo ya ibada. Sasa NEMC hawezi kuingia huko kote, hana dhamana hiyo, bali tunawashirikisha wale ambao moja kwa moja kama vile serikali ya mtaa ambao wanatoa vibali vya biashara katika maeneo husika. Basi tunawataka waweke vigezo iko kibali, kama ni biashara ya starehe au ni ishu ya masuala ya kiimani, basi ndio maana tunatumia vyombo husika au mamlaka zinazohusiana na utoaji wa vibali au usimamizi wa sekta hizo. Sisi tunaenda pale kukumbushia kwamba hiki kiwango, kwa sababu malalamiko yote yanaenda wapi? NEMC. Sidhani kama mtu atampigia simu polisi au ataenda serikali ya mtaa, anakimbilia chombo ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia, si ndio? Sasa sisi tunapopata zile hizo changamoto, basi tunaenda kwenye, tunaangalia kama ni baa iko sehemu fulani au ni kanisa liko sehemu fulani au ni msikiti uko sehemu fulani, tutaenda kwa yule mdau anayehusika moja kwa moja na katika sekta hiyo. Sasa nafikiri ni bado ni swala la kupeana elimu na sisi wasimamizi katika sekta zetu kuendelea kukaa na kujipanga, hiyo mikakati sasa iwe endelevu. Mnajikuta saa nyingine NEMC mnaenda nyie kama baraza kwa kushirikiana na serikali ya mtaa, lakini baada ya muda wanarejea tena, si ndio? Sasa inabidi wale sekta nyingine husika waweke nini, sio wakazie kwenye zile vibali wanavyovitoa. Lakini pia ni swala la kuelimisha tu jamii. Mtu akishajua madhara anayoyapata kwenye sauti za viwango hizi zilivyozidi, akishajua madhara yake kimwili, mwilini mwake, katika mfumo wake, basi ataacha. Ila ni si unajua tabia huenda taratibu taratibu. Lakini nafikiri mifumo hii ikiweka mikakati mizuri zaidi, basi tutatoka katika hili hali. Nimependa sana huu mfano. Sasa pia tuna jukumu wenzangu wa kwenda pia katika jeshi la ulinzi na usalama, tushirikiane nao katika kudhibiti vyombo vya usafiri na mamlaka zenye kutoa vibali vya vyombo vya usafiri kuwepo barabarani viwe katika viwango gani. Hilo tumelipokea, nashukuru sana. Kuna swala la utafiti katika Ziwa Victoria, athari na mikakati. Naomba niliunganishe pia na hii hali ya kupata hili gugu vamizi la sasa hivi. NEMC kama nilivyosema, moja ya kazi zake ina kurugenzi kabisa mahususi katika masuala ya tafiti, na tulifanya tafiti kubwa tu tangia mwaka 2023 kama nilivyosema awali, kushirikiana na taasisi nyingine katika kutathmini hali ya ziwa letu likoje. Tuliangalia hali ya maji ikoje, nani anatiririsha maji kwenye ziwa Victoria ambayo hajachakatwa kutoka viwandani, kutoka katika sekta ya madini, katika wakazi. Mkiangalia ile jiografia ya Mwanza ilivyokaa, asilimia kubwa vinaishia wapi? Kwenye ziwa. Sasa tulikaa na kutoa mapendekezo katika kila sekta inayohusika. Kama kawaida sisi ni washauri. Kwa hiyo tulifanya tafiti, tukaona tulichokiona na mamlaka husika zimetaarifiwa, nafikiri zinaendelea kujipanga katika kuhakikisha kwamba ziwa letu liko sawa na linaendana na nchi ambazo tumepakana nazo. Viwango gani vinatakiwa viwepo vya hali ya maji. Sasa kwa bahati mbaya, mwezi wa 8 mwaka jana tulipata uvamizi wa hili gugu maji jipya na linaenda kwa kasi na madhara yake yameanza kutokeza katika mwezi huu wa pili 2025. Kwa hiyo sasa hivi swala hili linaratibiwa na ngazi ya wizara, katibu mkuu, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, anaratibu pamoja na wakuu wa mikoa, marasi katika mikoa inayozunguka ziwa Victoria. Kwa hiyo hali ina changamoto especially katika vivuko imeathiriwa sana kwa sababu yale magugu yanaenda kuziba, sio wanasema nini, engine ya ile vivuko. Lakini pia inaleta athari katika uwekezaji tulionao katika ziwa lile. Sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana katika ukulima katika maji, ukulima wa samaki, sio kama ni sawa wakati. Kwa miundombinu imeathiriwa, hali ya ziwa limechafuliwa, na moja ya indicator ya uchafuzi ni limetokea gugu maji. Kwa mamlaka husika zimeshaanza kikao, tulikuwa tuna kikao wiki mbili zilizopita Tukiongozwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais na sekta, tulikuwa sekta 12, bonde, watu wa bonde, mamlaka za serikali ya mitaa na taasisi nyingine, mifugo na uvuvi. Tunakuja na mkakati ya kuendelea kuangalia kwamba hali ya ziwa iko safi na salama, na quick remedy ambayo tunaifanya ni kuliondoa, kulivuna hilo gugu maji kushirikiana na wavuvi katika eneo hilo. Kwa kazi ipo inaendelea ya kuhakikisha kwamba madhara ya hili gugu yanapunguzwa au linaondoka kabisa ndani ya muda mfupi. Swala jingine ilikuwa ni swala la tunashirikishaji wadau mbalimbali, mojawapo ni mabalozi wa mazingira nchini. Mabalozi wa mazingira hao huteuliwa na Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, na NEMC ni mmoja wa wadau ambao hawa mabalozi tunafanya nao kazi. Ila wanaripoti kwa muundo uliopo sasa hivi, hawa mabalozi wa mazingira maadamu wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri, basi wako wanafanya kazi moja kwa moja na wizara husika. Lakini pia huwa tunafanya nao kazi katika shughuli mbalimbali za kuelimisha au uhamasishaji. Na mara nyingi au bahati mbaya tukisema uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira tunakimbilia kupanda miti, si ndio? Nafikiri tuanze kutoka huko. Mazingira ni kila kitu, ni hewa tunaoivuta, ni ardhi tunaoitumia na kadhalika. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri, na pia tuna grupu letu ambapo NEMC pia ni mmoja wa wanagrupu kupata taarifa mbalimbali za kazi za hawa mabalozi wetu wa mazingira. Wako very active na wanasaidia sana. NEMC tuko takriban wafanyakazi 250 tu katika nchi nzima. Sisi wenyewe hatuwezi. Kwa huwa tunatumia hao mabalozi au tunatumia wanafunzi au tunatumia wafanyakazi mbalimbali katika mikataba au internship ili kuweza kutimiza majukumu yetu. Kuna swala zima la mabadiliko ya tabia nchi nchini, naomba niyaunganishe kwa pamoja. Mabadiliko ya tabia nchi, hili ni swala mtambuka, linamgusa kila mmoja wetu katika sekta mbalimbali. Na kwa bahati mbaya ni tatizo ambao pia lakini tunaweza tukaligeuza kuwa fursa, na ni la kidunia, sio hapa nchini. Tumeona madhara ya moja kwa moja ya mabadiliko ya hali ya hewa, misimu ya mvua hatuielewi. Mvua aidha zinakuja nyingi sana zinaharibu miundombinu au zinakuja kwa uchache sana na kusababisha ukame. Kwa hiyo ni suala ambalo linatakiwa tuliendee kisayansi ya jinsi ya kupunguza hayo madhara ambayo yako dunia nzima. Je, na sisi nchini tumejikita katika kilimo, basi tufanye kilimo cha aina gani ambacho hatusemi kama sasa hivi tuna hali mbaya, si ndio? Nafikiri sekta yenye dhamana itatoa statement. Unalima, mvua hazinyeshi kwa wakati. Baada ya muda mvua zinakuja za kupitiliza, tunapata hasara kwenye miundombinu yetu. Tumepata shida sana kwenye mvua zilizopita za mwaka jana katika miundombinu ya barabara na madaraja. Majengo tunayoyajenga, je, yanaendana na mabadiliko ya tabia nchi? Na miundombinu yote ambayo inasaidia katika sekta nzima za uzalishaji inaendana na mabadiliko ya tabia nchi? Pia tumeona hali ya hewa zimebadilika katika Dodoma kulikuwa kuna baridi sana, siku hizi tuna sweti. Kuna mabadiliko kubwa. Joto linaendana na nani? Rafiki yake ni mbu. Kwa hiyo unajikuta mikoa ambayo hata ilikuwa haipati magonjwa aina fulani sasa hivi inapata hayo magonjwa. Kwa hiyo kuna sekta mbalimbali lazima tuhamasishane, tunajikinga vipi tuwe pia na afya njema. Kwa hiyo tunaendelea na tafiti mbalimbali na kuwezesha katika sekta mbalimbali katika kupitia tafiti na ushauri na kuelimisha jinsi ya kuenenda na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kila sekta inapata athari mbalimbali na pia kila mkoa kutegemeana na hali yake ilivyo pia na madhara yake yanachukuliwa kitofauti. Kwa hiyo tunajikita, tuna chini ya kurugenzi ya tafiti tuna ni kitengo au ni idara. Tuna idara mahususi kabisa ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndio jinsi ambavyo tumeweka uzito katika hili. Na idara hii inatakiwa kutoa elimu, inatakiwa kufanya utafiti, inatakiwa kutafuta fedha kwa ajili ya kuleta miradi. Mmojawapo ni kwamba NEMC imeweza tangia 2021 Kupata fedha kutoka mfuko wa Adaptation Fund ambao uko chini ya hawa watu wa Umoja wa Mataifa, na tumeweza kusimamia miradi mbalimbali nchini. Mfano, wamesema fedha za wafadhili, siwezi kusema kiwango, lakini zinawezesha miradi mbalimbali, mfano hapa Kongwa kwetu Dodoma pamoja na Zanzibar upande wa pili, miradi ya kuhimili haya mabadiliko ya tabia nchi. Tuna promoti miundombinu, mfano kule Mara ya jinsi ya kuzalisha maji na kuyakinga mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji pia na kufanya ukulima wa samaki. Kongwa vile vile katika ufugaji bora ambao na ukulima bora, hata Bahi tupo hapo tuna mradi. Na Pemba kama mnavyojua ni kisiwani, basi pia tumeweza kusaidia kupitia mradi huu kutengeneza kingo yale maji ya baharini yasiweze kuingia maeneo ambayo wanalima mipunga na vyanzo vya maji visiingiliwe na maji ya chumvi kutoka baharini. Kwa hiyo kuna kazi mbalimbali tunafanya, mojawapo ni kuelimisha, kuwezesha na kutafuta fedha na kuendelea kufanya tafiti kwamba tunaposhauri labda sekta ya ujenzi, nyumba zetu tusijengaje. Mfano mzuri tunaona kwamba kuweka pavings, si ndio? Ndio usasa. Kumbe tukiweka pavings, maji mvua yakinyesha na nyumba zetu hatujawekea ile kinga maji, yale maji yanafanya nini? Nalia mafuriko, si ndio? Basi tunabidi tushauriane tunapojenga, basi tuweke na sehemu ambapo ardhi imejengwa kupokea, ardhi haijajengwa maji yanasambaa. Mfano mzuri pia tunafanya kazi na wenzetu vizuri sana na halmashauri ambao ndio wenye dhamana ya taka ngumu, ukusanyaji wake na uchakataji wake, basi wanaosimamia ni sekta hiyo, upande huo. Nao tunakuwa tuna vikao vyao na kuja na mikakati kwamba tuwe tuna mikakati mahususi ya ukusanyaji wa taka. Dar es Salaam inasikika sana kwa mafuriko, mvua ya dakika 5 tayari maji hayapitiki. Ni kwa sababu miundombinu ya maji yamejaa, yamekuwa ni nini? Dumping site, sehemu ya kutupa taka. Vimto na vijito vyote ambavyo vilikuwa vinatakiwa vipitishe maji, basi na sisi tumejenga mpaka kwenye ukingo wa nini? Wa mto. Tumebadilisha ile hali ya mto na pia tunajaza uchafu katika mito. Mvua kidogo ikinyesha, mafuriko na uchafuzi katika bahari. Basi tunaendelea kutoa ushauri, tunaendelea kuja na mikakati ya pamoja pamoja na wenzetu. Mmoja wapo kama nilivyosema awali ya wiki hii tumesaini mkataba MOU, si kama ni mkataba, makubaliano na wenzetu kutoka Uturuki, kampuni mahususi ambayo inashirikiana na mambo ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kwamba sasa kumbe tunaweza tukachakata taka, tukianza na taka za plastiki ambazo changamoto yake ni hazimeng'enyuki, haziishi. Basi tutafute vikundi vya vijana au taasisi au mtu binafsi kuzikusanya hizo taka. Zile taka kule kwetu kule sio kwetu, kule kwao Uturuki, mimi ni Mtanzania 100%, wanazalisha umeme. Yaani taka hii ya plastiki inazalisha nini? Umeme na bidhaa mbalimbali za urejelezaji. Sasa sisi hapa tunalia na TANESCO kila siku, kumbe tuna mataka tani na tani. Dar es Salaam tu pekee inaongoza kwa kuzalisha taka. Ni zaidi ya taka 400,000, si ndio? 4,000 kwa siku, kama 400,000 kwa tani 400,000 kwa mwezi, si ndio? Ehe, sasa hizo taka ukikuta asilimia kubwa ni nini? Ni maplastiki ambazo haziwezi kufanyiwa kitu chochote. Lakini pia tunahamasisha na sisi wenyewe tukianza humu ndani na sisi kule ofisini kwetu tunahamasishana tutenganishe taka, taka za elektroniki, zile taka hatarishi, taka zile ambazo unaweza ukazifanyisha kuwa mbolea au ukapata zile biogas, si ndio? Na hizi taka za plastiki ambazo unaweza sasa hivi ukazalisha umeme. Kwa hiyo vijana wetu sasa hivi wako kwenye hizi taxi na mauba na mabolti wanatumia gesi, si ndio? Unaweza ukazalisha hiyo gesi, sio itoke songo songo. Unaweza ukazalisha taka ya plastiki, ukazalisha gesi ya kwenda kwenye nini? Vyombo vya usafiri na kadhalika. Kwa hiyo tuko tunaendelea kufanyia kazi, na nafikiri matunda yanaanza kuonekana. Nitaunganisha hapo hapo kuhusu kiwango cha taka mkoani Dodoma.
Na umetoa hapa angalizo kwamba magari haya ya taka na yenyewe pia ni taka. Hii tumeiongelea sana na nafikiri kama sikosei wahusika watatolea taarifa. Mkoa wa Dar es Salaam tuna mradi mkubwa umeanza kutoka World Bank ambao unajikita katika uondoaji na uteketezaji wa taka. Katika uondoaji wa taka basi kuna kuimarishwa kwa haya vyombo vya usafiri vya ukusanyaji. Lakini pia Dar es Salaam najua kuna vikundi mbalimbali ambao vinajihusisha katika kutoa zile taka. Na sasa hivi tunakoendea kwenye kuchakata taka, kuzitenganisha, basi haya magari yawekewe, ni rahisi tu, unaweka kwamba unaweka partition, hapa ni za elektroniki, hapa za plastiki, hapa labda za majumbani ambazo mwenye nyumba huyo hawezi kuzirejeleza. Kwa hiyo juhudi zipo za serikali katika kugeuza, na slogan yetu pia nyingine ya NEMC sasa hivi ni kuwa taka ni fursa. Na tarehe 30 mwezi huu ni siku ya kuondoa taka ngumu duniani, na kwa NEMC kwa mara ya kwanza tutaanza kuadhimisha ili kutoa elimu na kuelewa kwamba taka kwa kweli ni fursa, sio taka kama taka. Tuna promote urejelezaji na uzalishaji wa nishati kupitia taka. Kwa hiyo tutakuwa tuna maonyesho pale Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 30, tarehe 28 na tutahitimisha siku hiyo ya kilele chake tarehe 30. Kwa hiyo karibuni, ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutaanza Alhamisi, tutaanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutahitimisha, ambapo tutakuwa na viwanda mbalimbali, vikundi mbalimbali ambao wao tayari wameshaona taka ni fursa. Kwa hiyo karibuni tujifunze. Na nafikiri meneja wangu wa PR media coverage itakuwa nzuri ili wale ambao tuko nje ya Dar tuweze kufuatilia na kujifunza. Kuna swala jingine ni kuhusu nishati safi ya kupikia. Ni wang'ate sikio. Mchakato huu na hii idea concept ilitoka katika kurugenzi yetu ya tafiti NEMC, si ndio? Kabisa mwanzoni kabisa kwamba tuangalie fursa katika kutumia nishati safi ya kupikia ili kupunguza athari za mazingira, especially katika ukataji wa miti kama ni kutengeneza mkaa ama kutumia kuni. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu pamoja na wizara yetu ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira katika sekta ya mazingira pamoja na Wizara ya Nishati. Tuko nao karibu sana katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia kwa kila Mtanzania. Sasa kwa bahati mbaya tulivyoanza promotion ilipoanza ya nishati safi ya kupikia tukakimbilia majiko ya gesi, si ndio? Na mitungi ya gesi. Hapana, nishati ya kupikia, nishati ziko nyingi sana. Nafikiri sekta husika watakuja kutolea maelezo. Lakini labda ile kwa urahisi tulikimbilia kwenye gesi, lakini kuna alternative tu nyingi na NEMC tuko mbele kwa mbele. Nafikiri hata siku ya mwanamke duniani tuliazimisha kwa kuwapa miundombinu hiyo ya kupikia katika shule ya msingi kule Arusha. Kwa hiyo pale ambapo tukipata ufadhili na sisi wenyewe kwenye fedha za ndani ya kuweza kufanya hizo modo za nishati safi ya kupikia huwa tunashiriki, lakini pia tunashiriki katika kutoa elimu katika vikundi mbalimbali, na tumeshaanza kufanya hiyo kazi tangia mwaka juzi ya kuhamasisha maana ya nishati safi ya kupikia na umuhimu wake na madhara pale tunapotumia nishati isiyo safi na salama. Nashukuru sana kwenye kutoa elimu hili swala la club za mazingira. Hapa naomba nikiri tumeachia wenzetu sana, ila nafikiri ni muda mwafaka. Nafikiri NEMC hapo awali kabisa ilikuwa ina kitengo mahususi cha kutoa elimu, si ndio? Sasa nafikiri katika mabadiliko ya muundo kwenye utoaji wa elimu ukawa umewekwa chini ya idara ya nini? Ya mawasiliano na habari. Lakini hili naomba nimelipokea, nasi NEMC sasa turudishe tena zile clubs za mazingira, especially katika elimu za msingi na chekechea.
Pale mtoto unapomwanzisha mapema, tukikomaa kama hivi inakuwa ni rahisi kusema acha kelele, usitupe hapa au tenganisha taka. Hilo nimelipokea, ni angalizo zuri sana katika kutoa elimu katika engo hiyo katika mazingira. Sijui kama nimemruka bado. Swala gani?
Takwimu za kufungia leseni za baa na nyumba za ibada
Aha.
na pia takwimu za mikoa inayoongoza kwa kelele.
Kwa makelele. Sasa haya ni maswali chonganishi. Kama nilivyosema, NEMC ni mwezeshaji, facilitator. Kazi yetu ni kufacilitate tu. Siwezi kuingia sekta nyingine ambazo lazima uwezeshe ili uweze kuzalisha. Naomba nichelee kusema kwamba sitaweza kutaja kwenye makelele, lakini kujiongeza tu kwenye miji, si ndio kwenye vibes. Kwa hiyo definitely kwenye miji hiyo husika lazima na mavibe yale husika ya vijana na waliochangamka, lazima makelele ni yapo kulinganisha na maeneo nje ya miji. Na katika operation hizi za kufunga baa na makanisa, naomba nisizitolee takwimu. Kama nilivyosema, kwenye hizi operation tunavyoenda, tunaenda na muhusika, kama ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa au ni halmashauri husika ametoa kibali cha baa fulani, basi tunaenda na yule nani, wale mademu wanaitwa nini, maafisa mazingira wa eneo husika, tunaambatana nao. Kama ni masuala ya makanisa au misikiti au nyumba yote ya ibada, basi huwa tunaenda na wale wa members wa JMAT kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo sitaki kuja kutoa takwimu ambazo huenda zinabadilika na zinaendelea kubadilika, na wahusika wapo wanafanyia kazi. Asante. Mifuko ya plastiki, kudhibiti mifuko ya plastiki ni sawa kiongozi, labda nimalizie na hili. Mifuko ya plastiki inafanyika kupitia task force, kikundi kazi, si ndio? Kikosi kazi ambacho kina watu wangapi? Na ni sio watu, taasisi ngapi? 14 nafikiri. Ehe, tuna taasisi 14, lakini anayeratibu mwenyekiti wa kikundi kazi hiki ni naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, na NEMC ni katibu wa kikundi kazi hiko, alafu na taasisi nyingine 14 ambazo zote tunashirikiana. Sasa kwa nini NEMC inamulikiwa tochi? Kama nilivyosema, sisi ndio mazingira. Tulitoa tamko kama wizara, si ndio? Na sisi ndio watekelezaji wa hiyo sheria, lakini utekelezaji wake unategemeana na taasisi nyingine. Pale kuna ulinzi na usalama, kuna wizara hii ya viwanda na biashara, yani kuna tuko wengi mle ndani. Lakini mfano tu mzuri kwenye ngazi ya labda viwanda na biashara au serikali ya mtaa ndio yenye masoko, si ndio tunapoona kule ndani. NEMC anaenda kuona na kupiga sauti pale anapovamia kufanya nini zile enforcement zako, ndo kamata kamata, ulikuja umetoa wapi. Lakini kama kila mmoja wetu angesimama katika nafasi yake katika kutoa kibali cha kiwanda kuzalisha, katika meneja wa soko kupokea ile mifuko, sasa watu wake wanajua, kila mmoja angesimama katika nafasi yake. Kama ni wewe ni mtu wa migration, mifuko imeingia kutoka kwenye boda zetu, ukasimama kwenye nafasi yako kuzuia isiingie, basi hii mifuko ya plastiki tunaweza sana kuidhibiti. Lakini sisi tunaenda kuvamia pale ambapo tunasema mbona imerejea. Lakini hiyo nguvu na mamlaka sina, lazima ni chain off. Kwa kamati zinaendelea kufanyia kazi kwamba kila mmoja katika hii task force kusimama katika nafasi yake kuhakikisha kwamba kweli kile tulichokiadhimia, na tulianza kwa nguvu kweli kweli, ila si ndio hiyo sasa una balance uzalishaji na nini na uchafuzi wa mazingira, mapato na nini, uchafuzi wa mazingira. Nafikiri hiyo balancing ndio bado tunafanyia kazi.